Mchezo umetamatika wa Simba Day, Simba akipata ushindi wa goli 2, mpinzani wake ambaye kacheza naye leo St George akiambulia 0. Nazungumza na Jemedari Said, mmoja wa wachambuzi nguli sana wa soka kwa hapa Tanzania, akitokea EFM kwenye kile ambacho nitamuuliza mimi kwa wingi na upana wake. Usiniache mpaka nitakapotamatisha. Kaka, za saizi?
Safi, mambo fresh kabisa.
Salamu uzima? Simba Day imetamatika kama hivi. Ulikuwepo uwanjani, umeshuhudia tamasha tangia linaanza mpaka jinsi linavyotamatika. Kwa uzoefu wako, kwa hiki ambacho kimefanyika leo, kina ukubwa kiasi gani?
Yani actually ni mpaka sasa ndio tamasha ambalo limefana kuliko tamasha lingine lolote. Tumeona matamasha mawili yametangulia, tuliona Singida Big Stars wakifanya tamasha lao Singida, uwanja wa CCM Liti. Tumeona Young Africa juzi hapa, mabingwa mara 28 na wenyewe wakifanya tamasha Jumamosi, na tumeona leo Simba Sports wakifanya tamasha na wenyewe. Actually Simba walichoonyesha ni kwamba kweli wao ndio waanzilishi wa haya matamasha. Wameweka kwenye ubora mkubwa mpangilio wa shughuli nzima ulivyokuwa. Nilikuwa nazungumza na ndugu zangu hata Azam TV hapa, wanasema hakukuwa na interference yoyote, ratiba imefuatwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Turnout, watu waliokuja kusherehekea wamekuwa wengi kuliko ni matamasha mengine hayo yaliyotangulia. Tunasubiri tamasha la Azam siku tarehe 14 na wenyewe watafanya. Actually mpangilio wa kila tukio lilivyotokea leo ni bora kuliko ni matamasha mengine mawili yaliyotangulia mpaka tunapozungumza. Si vibaya kuyafananisha matamasha, wala hatutaki ushindani, isipokuwa tunachokisema ni kwa sababu kuna kitu cha kufananisha nacho, ndio unakipata kipi ni bora, kwa sababu kingekuwa chenyewe tu ungesema ubora, lakini compared to what? Lakini tunasema tunafanya hiyo comparison kwa sababu kuna mengine yametangulia. Actually Simba wameonyesha kwamba miaka 14 nyuma walianza hiki kitu na leo wako kwenye climax, na wameonyesha kwamba wanaweza wakafanya tamasha ambalo linaweza kuvutia. Yani ni vile vile watu watakuja, kutakuwa na wanamuziki, lakini ubunifu, mpangilio utakuwaje, hakutakuwa na chaos zozote, then tamasha lako linabaki kuwa bora.
Jemedari, tumeona wachezaji wapya wa Simba ambao wamesajiliwa dirisha hili, wamecheza leo takriban wote. Kwa ambao umewatazama, ni upi amekuvutia sana na yupi ambaye unamuona kwenda ku switch direct kwenye falsafa ya mwalimu?
Falsafa ya mwalimu bado sijajua sana, lakini nimeangalia wachezaji mimi sihitaji kujua su mwalimu ana mfumo gani, anafanyaje kwenye marking tukiwa tuna mpira, msaada wake nini, kwa maana ya space creation, lakini ana passing inakuwaje, pasi fupi, pasi ndefu. Lakini kitu cha mwisho na sio kwa umuhimu, ambacho ni cha mwanzo kwa umuhimu, ni first touch. Hizo ni misingi minne unapotaka kumwangalia na kujua nani ni mchezaji ana uwezo kiasi gani. First touch, tukiwa tuna mpira, tukiwa hatuna mpira, na passing, short and long passes, sio inakuwaje? Then unajua kwamba humu kuna mchezaji. Nimeangalia wachezaji waliocheza wengi, yes, hivyo vitu wanatimiza timiza, lakini sometimes kuna kitu kidogo baadaye kinapotea na nini. Kwangu Okwa Victor anaitwa sio Victor, sio Victor, ha?
Nelson Okwa.
Nelson Okwa, fantastic kwangu. Bado naamini Dejan Jezovic pia anaweza kuja kuwa mchezaji mzuri, hasa timu inapocheza straight balls, straight football, anaweza kuja kuwa mchezaji mzuri kwa sababu bado mguuni kwake ita kuna ku receive, kuna ku retain, alafu kuna ku release. Sasa how do you receive? Ndani yake kuna first touch. How do you retain? Protect the ball. Mpira unakaa mara nyingi unapaswa kukaa katikati ya mpira na mpinzani. Lakini how do you release? Huko ndo unapata passing ambao kuna long na short passes. Ndo kile katika vitu ambavyo nimetoka kukuambia huko mwanzo. Kadri utakapokuwa unakwenda kwenye haya masomo ya mpira, vile nilivyokuambia mwanzo utakuwa unavikuta huko mbele. Kwa hiyo umeona namna ambavyo Dejan anaweza aka receive mpira, aka retain, alafu aka release. Unasema yes, kwenye siku ya kwanza kucheza kwenye umati mkubwa kama huu sio kitu kidogo. Kuna watu inawezekana hawajawahi kucheza kwenye umati mkubwa kama huu, umati wa watu 60,000, bila kujali eneo wanalotoka, sio watatoka Ghana, sio watatoka sijui Ulaya Mashariki, lakini kuna maeneo hakuna hamasa kama hii.
Ukakuta watu wamekuja kwenye timu ya nyumbani unapata watu 60,000. Kwa sometimes kuna ka pressure fulani unakapata hivi, alafu baadaye utakuja utazoea. Lakini pia wachezaji hao wote ukitaka kuanza kuwachambua mmoja mmoja kwa sasa, utachambua tu vile kwamba kuna mtu kweli, kuna principles basics zile anazifanya, lakini baadaye ndo tutaanza kuchambua ligi itakavyokuwa inakwenda kuona kwamba kumbe huyu tactical awareness yake ni ndogo, tactically huyu sio, hayuko sawa sawa, huyu hapa technically hayuko sawa sawa. Unajua Simba ni kubwa, na alivyokuwa anacheza Coast, you could see the difference walivyocheza watu waliomtangulia na alivyokuja yeye. Ukiniuliza hata mimi naweza kukuambia kwamba yeye he was the worst, alikuwa mtu ambaye hakufanya sawa sawa ukilinganisha alipocheza pale Mkude, ukilinganisha alivyocheza pale Sadio, ukilinganisha alivyocheza Mzamiru, wenzio wamezoea hiyo hali. Lakini yeye kwa sababu ni bado ni mtu anaanza, huwezi kumhukumu moja kwa moja. Lakini kwa hali ilivyokuwa leo unaweza ukasema ngoma ilikuwa ngumu kwake yeye, lakini tunampa time. With the time tutaona anaweza kukop alafu akafanya kitu chochote kiwanjani au atapotea. Hata watu wengine huwezi kusema huyu ameperform kiwango cha juu. Inawezekana kuna time atafika, atakwenda kwenye climax. Inawezekana leo ndo alikuwa climax. Kwa hiyo we give them time, alafu tutaanza kuwaona mmoja mmoja. Actually unaona kwamba kuna wachezaji mafundi wapo. Sasa it will take mwalimu kuunganisha uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ili kupata kile anachokifikiria kichwani. Sababu kwenye mpira mwalimu anaweza kuwa na mfumo, lakini wanaoamua mfumo gani utumike ni wachezaji, kwa sababu mwalimu atatengeneza mfumo kulingana na wachezaji aliokuwa nao. Sio lazima utasema jamani, tukiwa na Okwa, tukiwa na Kibu, tukiwa na huyu tutapiga mpira labda straight balls lakini chini. Alafu tutakapomweka Boko, tutakapomweka Dejan, tutabadilisha. Na maana tumeona alivyocheza Dejan, mwalimu alibadilisha, aliswitch kutoka kwenye ilikuwa 4-4-2, akaswitch akaweka 3 at the back. Kapombe akawa anacheza kule, alafu yule Ouattara akacheza kati, huko akasogea Baka. Unanielewa? Ili kupush watu wengine mbele, kwa sababu ya Dejan tunaweza tukatengeneza crosses mrefu, ukimpigia mipira mirefu anaweza kukaa nayo. Kwa hiyo tutachezaje? Tutabadilika, tutapigwa mipira mirefu. Ukiwa unacheza na kina Sako, maana yake tutacheza mguuni, tutatoka kidogo kidogo, tutakwenda. Kwa hiyo sasa hiyo mifumo ndio itakuja kutengeneza wachezaji. Kwanza mfumo wetu mkubwa ni upi? Tukitoka hapo plan B ni ipi? Watu watasema mwalimu ana plan B, then mwalimu atatengeneza plan B, C ikiwezekana. Kwa hiyo tuwape time nafikiri. Lakini ukiwaona hivi wengi wana ufundi wanao. Sasa mbinu zao, mbinu za mwalimu na wao uwezo wao kushika mbinu na kuzitumia utakuwaje? Ndo baada ya kuanzia tarehe 13 kwenda mbele.
Nyuma pale dakika 90 amezima Mohamed Ouattara na Mkongomani Inonga Baka. Itosha kusema kwamba Simba wamepata partnership nzuri ya center backs.
Mapema mapema, na mimi siku zote na matatizo na Enoch Banga Baka. Amekuwa beki bora yes wa msimu, lakini siku akikutana na mafuadi ambao anticipation yao kubwa anaweza kukozi matatizo siku zote. Hii siisemi leo, niliwahi kuisema msimu uliopita ulivyocheza yote. Wewe ni last man, unacheza precisely tu. Unacheza kwa kufuata misingi precisely. Hii leo watu wameshangilia, umegeuka, si umefanyaje? Kesho ukikanyaga mpira ujue tatizo kwako wewe, hawakusamea. Hakuna sababu ya kuongeza vitu bila sababu ya msingi. Unatakiwa ucheze precisely, ucheze kwa tahadhari kubwa. Unaweza yes ukampiga mtu chenga ya kwanza, ukimpiga watu wataitikia. Ukimpiga chenga ya pili watu wataitikia. Lakini akigusa mpira akakaa mbele yako, ukimshika kama ni mtu wa mwisho, kadi nyekundu. Sawa. Ukikanyaga mpira akikaa mbele yako, akienda kupasia kwa mwingine au akipasia wavu, watu wote watabaki na wewe. Itaingia matatizo hapo, unajua na hizi timu zetu utasema huyu kauza mechi. Oh, huyu sikafanya hivi. Oh, tulimuona kwa fulani anachukua hela. Kumbe maskini ya Mungu, wewe unataka kuongeza vitu ambavyo havipo kwenye mpira. Ajaribu kucheza precisely. Ouattara, bonge la mchezaji, anacheza simple tu. Hana huo muda. Sio kama hawezi, lakini anacheza kwa, anachukua tahadhari, precautions full time. Wewe unacheza, unachukua ucheze kwa tahadhari. Ukitaka kupiga vyenga, sogea mbele kule kapige vyenga. Kwa sababu wewe ukipiga chenga kule mbele, katikati kwenda huko, ukikosea tuna back four, alafu tuna goalkeeper. Ukikosea ukiwa back four, tuna goalkeeper tu kule. Unatengeneza matatizo. Kwa hiyo bado mimi Na shida kidogo, nafikiri pia kuna uhitaji pia wa kumjaribu Ouattara na Joshua Onyango, alafu ionekane partnership hiyo alikuwa ndio Victor na Mpoka. Sawa. Wanapiga sana chenga. Huyu apigi chenga huyu. Bonge la beki Victor Costa na Mpoka. Anapiga chenga anapotaka mwenyewe.
Majirani!